Litein Town residents in Bureti constituency, Kericho County, have decided to take road construction into their own hands after years of complaining about the poor state of roads in the town. Led by Malon Victor, the residents pooled resources to purchase ballast, sand and cement before embarking on the rehabilitation of pothole-ridden streets, beginning with the critical Litein Post Office, Litein Boys, Litein Mission Hospital Road. The residents said they were tired of what they've described as empty promises from leaders to repair their roads, forcing them to mobilize themselves to restore the key transport link that serves motorists, businessmen, patients and students.
Barabara imeua watu kwa sababu ya potholes. Iko majamaa wawili wa bodaboda wamekufa hivi majuzi, jamaa ya gari akijaribu kuepa pothole. Na tukaangalia hivi tukasema ya kwamba kama wakaazi wa town hii, wanabiashara wa town hii, hatuwezi endelea kukaa namna hiyo. Hatuwezi ona tu barabara ikikaa mbaya na sisi hatuwezi fanya lolote. Ile tunataka kuuliza viongozi wale walipewa nafasi na wananchi waweze kuweka pesa ya serikali, kwa sababu pesa ya serikali iko. Watengeneze lami hapa mzuri, potholes ziondoke, watu waache kupata accident. Nafikiria sasa takriban miaka 5 ilikuwa na pothole kidogo muhula huu wa bunge ikianza, na sasa zimekuwa kubwa kubwa na hatujaona lolote kupitia wale tuliwachagua kuweza kutusaidia kutengeneza hizi barabara.
Hii imekaa kabisa kwa muda mrefu. Hizi maji imekaa kitu kaa 20 years. Hii shimo, hizi mashimo imekaa kitu kaa 20 years. Lakini ikifika wakati wa siasa wanakuja kutuambia nitakuja kutengeneza. Tunaweka hii kwa kiti. Next to 5 years mwingine anakuja anatuambia nitakuja kutengeneza. Na watengenezi wanaenda tu kukula, wanaenda raha. Kufika siku ya kura wanakuja tena, wanakuja kukutanganya. So nawahimiza serikali, hata MP wa Bureti ukuje utu.
Kakamega Senator Boni Khalwale has urged senior political leaders